Hallelujah. So today I'll be going deeper and speaking about a true worshiper. A true worshiper. Hallelujah. So we look at the book of Acts chapter 17. Acts chapter 17 verse 22. Chapter 17 verse 22. And I'll be reading from New Living Translation, NLT. It says, I'll be going through New Living Translation and Message Translation. The Bible says, so Paul, standing before the council, addressed them as follows. Men of Athens, I noticed that you are very religious. He noticed that these people are so religious. If you look in the, this says, religious in every way. Hallelujah. But when I look in the New Living Translation, it says, I noticed that you are very religious. The next verse says, for as I was walking along, I saw your many altars, and one of them had this inscription on it. It was written on it, to an unknown God. You have been worshiping him without knowing who he is. You have been worshiping him, verse 23. You have been worshiping him without knowing who he is. New Living Translation says that. It says, and now I wish to tell you about him. Hallelujah. When we look in the Message Translation, that verse, chapter 23, chapter 17, verse 23, it says, when I arrived here the other day, I was fascinated with all the shrines I came across. So they were calling them altars, but what Paul was seeing, he was seeing shrines. Hallelujah. And then I found one inscribed to the God nobody knows. So these people, they had anger to worship in such a way they would worship any kind of thing that comes along their way, even gods who are known. And I'm here to introduce you to this God so you can worship intelligently. I need that word to be registered in your mind. So you can worship intelligently. True worshipers worship intelligently. They don't worship because they have to come to church. They don't worship because on Sunday I have to come to church. They worship with an understanding. That's why in the book of Psalms it says, anasema mnayemwabudu Mungu mumwabudu katika kwa akili. There's a part that says we should worship God with our minds, not only our spirits. Na hiyo ndo tunasema kuabudu katika roho na kweli. That you have an understanding of who you are worshiping. Now, I'll just give you an example. If we will really know the God that we are worshiping, and if we really are true worshipers, we will not miss services. Christians are the only people who have the most suitable condition for worship. Muslims, they pray 5 times a day and they don't miss a service. I'm surprised at someone who says we have a lot of services, because we have not touched even the tip of the services. And the Bible says, if our righteousness shall not be like of those who are unrighteous, we will not enter. Kama haki yetu haitawazidi Mafarisayo, hatutaingia. Now these are people who don't know God. It doesn't mean they're not busy. Some of the wealthiest, those are very wealthy people. I don't want to mention their names because they are great people in this country. They have big countries. You drink their drinks. You use their coconuts. You use everything that you are cooking at home. You are using that company. Now, that man, every time in his office, he prays. That busy schedule that he has. All over Tanzania, when you go everywhere, you ask for that brand, you don't miss it. If a woman is not cooking chapati with that flour, that woman is using the coconut of that man. If you are not using, you are using even the matchbox that you are using. It's his. If you take a soft drink, it is his. He's a very busy guy, but he finds time to worship with his busy schedule. Now you are surprised, why is he succeeding? Hallelujah. Go to other person. For example, Dangote. Have you ever researched about how much he prays and gives offerings? He's not a Christian, but he's abiding by the laws. So he gets the results because God is not a favor of man. Are we true worshippers? Are we coming to church to please people? Or are we coming to church because we know who we are worshiping?
Okay, it's good. We don't, you may say we want to see you at church. Do you have a personal time to pray? Then you're not coming to church, it's okay. Do you have your own altar that you pray? Because if you have that altar, it doesn't take a praise team for you to worship this morning. Because you carry your service. I was talking one day to my young sister Dorcas, and I told her, as a worshiper and as more as you get skilled, you get to a point where someone else, when they are not in that standard, you can't worship. But in reality, a true humble worshiper and a true worshiper can worship even with someone who is singing off note. Why? Because you carry your own worship. You have your own service. You don't intend someone else to push you to go. You come with your service. You just come out from the closet and you carry your ibadah. You come with it to church. So there is never a cold service to a true worshiper. Hallelujah. Moses went to meet with God for 40 days. He did not have a praise team to usher him into the presence. Did he have praise team? No, he was alone with God. We didn't hear him singing. We didn't hear him doing whatever else. Why? Because he was carrying his service. He was a true worshiper. He will come out from the altar, from speaking to God for 40 days, and he found the Israelite messing up. And after that, he did not even take a breakfast. He went back again 40 days. A true worshiper. And true worshippers, they get hurt a lot. And I'll show you. They get hurt. Why? Because staying close to God gives you humility. Then they see you stupid. Because where you could talk, you don't talk anymore. Where you could complain, you don't complain anymore. That was Moses. The Bible says, the Lord says that he was the meekest man in the world. Why? Because he was a true worshiper. The same people he was serving were the same people who were putting him down and speaking against him and fighting him. And they are the ones who caused him not to enter. So we have to be very careful as a worshiper, because the people that you should save will cause you to miss heaven. Moses could not enter the city, but he also just saw it from far. It's not because he was a sinner, because the people he was leading were stiff-necked. He was repenting for those people that they can enter to the land, but he remained and died seeing it from afar. Do you know the Lord that you are worshiping? Do you hear the words of Moses when God came to him and told him that you will die? He said, the Lord is righteous and he knows what he's doing. He never complained because he was a worshiper. What happened to Ezekiel? When God told him you are dying, what did he say? Father, remember my deeds. Moses did not take time to say that. Look at Eli, a true worshiper. After even being blind and not hearing the word of God, when he knew that Samuel has said from God, he went and told him, you have to swear before me that you will tell me whatever God told you. I want to know. And God told him, you will die and your children will die. He said, let the Lord do as it is will. This man was a worshiper. He heard his children have died. He did not worry. When he heard that the temple of the Lord has been taken, he fell down and his neck break and he died. Not because the sons had died, because the ark of the temple was touched. Do you know the Lord that you are worshiping? What if you lose all that you have? Will you still be a worshiper? Job was one of the worshippers. Lost everything, lost the wife, lost all the precious things that he worked out for, and still is called the minister of God. Did he stop worshiping? He said, I know, even after my body has decayed, I will see the Lord in the land of the living. The wife comes and tells her, why don't you abuse God? Why don't you speak bad on the Lord and that you may die? He said, the Lord has given us good all the time. Should I now not even receive a little of these things? Why are you speaking like a stupid woman? Are you a worshiper? Just, I want you to contemplate with me. Are you a worshiper? Or are you caught up with the system? These are the people. When you look in this book of Acts chapter 17, when you go the upper chapters, the upper verses, it says the people of Athens. These were people who liked listening to new stories of town. So when they heard about him, they told him, come and tell us about this. We don't understand this new thing. Ni watu ambao walikuwa wanaenda na kusikiliza zinazoendelea, habari mpya zinazoendelea. Not necessarily because the Lord is there, they want to hear the Lord. They come to church because they want to know what new thing is happening in town. What new thing is happening in MTBC. They have not come to seek the Lord.
What does the Bible says? Nasema siku za mwisho watu watakuwa na masikio ya kutafiti, wakitafuta habari zinazowapendeza na kuwafurahisha mioyo yao. So they will go to any place where they can get something that will itatekenya mioyo yao. Not what will make them people, that will just help them laugh and smile. And we see it in the internet now. Pastors come on the internet and they come, they know I'm being recorded. They plan a sermon which will be viral. That is the aim. Because there are people who have those ears. They want to hear udaku. When you hear the preachings and the short clips and the reels, you just hear watu wanasodoana tu humo ndani. There is no the word of God that will uplift you. Why? Because what people have ears to hear udaku. So you give them what they want. When you preach the truth, they are not listening to you anymore. Are we worshippers? Do you know that? Do you know that system by itself, without the manifest presence of God, can make you religious, but not spiritual? The system. If you are in a place where you say you are worshiping, you are serving the Lord, but you can't feel in your life there is a manifest presence of the Lord walking with you, it means you are in a religion. What did Moses say? He says, if your presence won't go with us, we are not going from here. Why? Because if your presence is with us, we know that you are with us. So that some people are very serious with the laws, and you have to wear like this, you have to talk like this, you have to do like this, but they are not having God. The church people have dressed like heaven, but they don't have God. They are not worshippers. They have all deeds. They know how to raise their hands. They know how to wipe their tears. They know everything. They know even how to speak in tongues. But in reality, they are not spiritual. They are religious. Because as someone who is spiritual, I will see them by their fruits. You just have the love for God. We'll see you changing. Your behaviors will be changing. Your dressing style will change. Nowadays, people wear tight clothes until I was talking to my wife, I told her, may the Lord help us. No matter how God will expose us, you will never, my wife, wear something that shows your crotch. You will never wear something like that. In the name of fashion, now you can look at a woman and see everything. Tight, you see everything, everything you can see it. They say it's fashion. They say they are born again Christians. Sorry. I'm not with you in that. What are you bringing forth to us? One day I went to one service. A woman was not even wearing a bra in the service. Early in the morning, you see everything. We are born again. We are international people. You say you are born again, and that Christ is not changing. Anatufundisha kukataa mabaya yote. Yale mafuta mlioyapokea yanakaa ndani yenu, yanawafundisha. Wewe una mafuta gani ndani yako? You say you are a worshiper, you don't have that anointing that teaches you. When you are coming out from your house, don't you see that? Don't you feel that small voice that is telling you, no, this is not right? Nasali MTBC. I'm a member. I've been there for 5 years. Good. This is not heaven. I wish we could be given a big chart where we can tick the members who will go to heaven. But at the end of the days, we will not appoint you that you are going to heaven. MTBC is a place that helps you to know God so you can go to heaven. So you can work out your salvation with fear and trembling. This is not heaven. We all are walking towards that goal. So at the end of the day, after preaching, we may not be denied. Ask your neighbor, are you a worshiper? If we knew who we worship, we should show reverence to him. Reverence. I don't know how to put it when I speak of reverence. But umeshawahi kumheshimu mtu mpaka akitokea unasikia hofu. Yaani hujakosea lakini yani unasikia hofu. Hiyo inaitwa reverence. You so respect them that when they come you feel fear. Wengine hapa ni baba yako akikuita.
Ni mkubwa, hujawahi kuchapwa kiboko sasa hivi na una ndoa na una familia na umezaa, uko ofisini ni bosi, lakini baba akisema nataka niongee na wewe Jumamosi, how you feel, what are we going to talk about? Kuna nini kinaendelea? Yaani unaingia nyumbani mikono imejaa jasho. Lakini hawezi kukupiga, but you have reverence for that father. Akisema akusukume, wewe unaweza ukamsukuma na akafa. Hana hata hiyo nguvu, anatetemeka. But you have reverence. Who, when they come before the Lord, they come to the church, they see the ministers of God, have that reverence. Here. Hallelujah. Trust me. I have stayed with my parents for a very long time, like 10 years almost, if not 13 years. In this ministry, at times in their homes and everything. But every time I meet, I can't ever have familiarity with them. If it was someone who should go and visit them every day, I would be me. And they will not have a problem me going every day. But I have so much reverence. Even when I sit with them, I don't know even what to talk anymore. I just look at them. I don't have words to say. But some of us, tano. You know, there you are mshikaji too. Some of us, we can even talk about them. We call ourselves worshippers. Sema kinywa hicho sio kinachonisifu kinaweza kikatoa maneno mabaya. Some of us here speak about the ministers of God. I'm telling you, you will never know of the pain of ministry until you have started doing ministry. You'll never know. You'll never know the sacrifices. You'll never know how many times my parents have told me, can't you take 1 month off and come and sit at home? Do you think I don't have time? I don't want to go and sit with them at home? Do you think I don't have picnics? I can go out and do whatever? Do you think I don't have life? When you know the sacrifice that when God gives you men of God, you honor God by honoring them. Revelation chapter 11, verse 16. I know my time is going. I don't know if I'll finish this study, but let's go like that. Revelation chapter 11. I know amens will be very few today, but it's okay. I came with my own amens pocket. There's no problem. Let's look at that. Revelation chapter 11, verse 16 to verse 19, Amplified Version. I will read it. It says, then the 24 elders, Amplified. Then the 24 elders of the heavenly Sanhedrin who sit on their throne. Yes, thank you. Before God, prostrated themselves before him and worshipped. Listen. Listen. Hawa ni watu ambao wameshaingia mbinguni. These are people who have already entered heaven. They are not seeking to go to heaven. They are in heaven and they have special seats. They are 24 elders. But when they saw the Lord, how they honor him, they had to leave their chairs and bow before him. I'm speaking, they are in heaven. They are not seeking heaven. This is the Lord that we are worshiping. Huyu ndio Mungu tunayemwabudu sisi. That things that are in heaven, they stand up to him. Let's continue. Verse 17. Exclaiming, to you we give thanks. They are shouting and worshiping. They say with a loud voice. So wastaarabu hawa. So wananongoneza, wako mbinguni. But they are, you understand the meaning of exclaiming? They are not saying slowly. They are shouting, saying, to you we give thanks, Lord God, omnipotent, the one who is and ever was, for assuming the high sovereignty he has. There is no one high than Jesus. It says, and the great power that are yours, and from the beginning, for beginning to reign. Let's continue. And then the heathen, the nations ranged, but your wrath Retribution, indignation came, the time when the dead will be judged, and your servants, the prophets and saints, rewarded, and those who revere or fear your name, both low and high, and small and great, and the time for destroying the corrupters of the earth. They're telling him. Hapo wanakuwa wanamwambia Kristo wakati amefufuka, ameenda mbinguni. Wanamwambia, now is the time that has come that you are going to give your retribution. Unaenda kutoa hukumu. Then he says again, he says, then you will give rewards to your servant, the prophets and the saints waliookoka. Kwa kuna zawadi kwa wale ambao wanamtumikia Mungu ambayo itakuwa ni tofauti na wale ambao ni wale wameokoka tu hapo kanisani. There's a difference between the prophets and the saints. Though all of them will receive their rewards, but their sacrifices are different. Hallelujah. Hallelujah. He says, and those who revere and fear your name. So there is a reward for those who will fear the Lord, who will have reverence for God. Now this category doesn't care if you are the priest, you are whatever, you are a prophet, but as long as you have reverence for God, you will have a better price. 19. Then the sanctuary of God in heaven was thrown open, and the ark of his covenant was seen standing inside in his sanctuary. And there were flashes of lightning, loud rumblings, blasts muttering, peals of thunder, and earthquake, and the terrific hailstorm. So say, we see that after the fear of the Lord happened and people had received their gifts and everything, it says that the presence of the Lord and the ark of the Lord was thrown open. Meaning the presence of the Lord will not be manifested until we have learned to honor God and his servants. Study this and see. Every church that had revival, every place that had revival, they learned to have reverence for God and the minister that God gave them. I've met with the leaders that are wanaendeleza kazi ya Reinhard Bonnke. They speak to him as a god. They speak of him as a god. I don't say they are worshiping him, but there is a place they have placed him. They can't say something without going back to his words. You are surprised why when they come in Nigeria, 200,000 have given their life to Christ. Because they learned to reverence God and the minister that God gave them. Hallelujah. Let us see how reverencing God and his minister was very essential, and now it is still very essential. Numbers chapter 12. I know this is, to some, this is a Sunday school. This is a Sunday school class, but it's okay. Let's look Numbers chapter 12, verse 1 to 15, Amplified Version. Numbers chapter 12, verse 1 to 15, Amplified Version. Let's check it out. Now, Miriam and Aaron talked against Moses, their brother. Look, kwenye issue ya huduma hakuna undugu. Not because, do you remember even Jesus? His brothers came and told him, kama unataka kujulikana kwa nini unajificha huku? Nenda ukawajionyeshe kule. Trust me, the man that is leading, if he's your brother or your relative, be very careful how you live with them. Ni rahisi sana kuchota laana kwa sababu unaona ni mtu uliyezaliwa naye na unamjua. Hali ya kuzoea watumishi ni kitu cha kuangalia kwa umakini sana. Because who asked Aaron to go with him? It was Moses. Aaron never knew if he could become a prophet until Moses said, I can't talk. And God said, I'll give you Aaron. But he doesn't now understand what happened behind the curtain until he is there as a prophet. I remember one day, I'm sorry, Mama. I remember one day at home, I was with Mama back then helping at home in the morning. As I was mopping the house, I heard Mama and Baba praying. They are praying, Father, we ask that you may raise ministers. Give them a worldly time. Father, raise them that when they preach, they may be even more than us, Father. Release that. And I felt that I held them when they were in Rao, they were crying in the morning. One full hour praying for people to raise. I don't know if you remember, Mama, but I heard only once. I got a chance once to hear those prayers. I came to my wife, she was still my fiance at that time. I told her, I'm telling you, if we could only know how we are preaching in the altar. People are praying that we may preach that way. We will be very humble. Father, we know we have seen people. They have passion to serve you. They're in the praise team, but Father, we know that they can't even sing well, Father. Anoint them. Give them a voice from heaven. Someone is praying for you like that. You stand here, the anointing is flowing. You say, I'm the best in town. But someone was praying every morning for you. 1 hour, 2 hours. Aaron did not know. And Miriam, please, my verse says, because of his Cushite wife, for he had married a Cushite wife. Haha. Hawajui mkataba wake kati ya Musa na Mungu na mke aliyepewa. Kwa sababu kimsingi mke aliyepewa ni mke wa baba yake wa kiroho. Nani? Ni mtoto wa baba yake wa kiroho. Did you know that? Zipporah, the wife. The father-in-law was the one who told Moses, hawa watu watakuua. He was the priest that mentored Moses. Kwa alipewa mtoto wa kuhani. Ndio maana Musa hakuharibu, hakuzingua. They don't know why he had this wife. But when God was speaking to him, he gave him laws after he had wife. Do you know that? Mungu anakutana na Musa, tayari ameshapewa mke na ameoa. Anapewa maagizo ya wana wa Israel, ameshaoa. Hey, my God. They don't understand. No, they come. Did you see? Let's continue. Let's read verse 2. And they said, has the Lord indeed spoken only by Moses? Has he not spoken also by us? Kwa sababu mara kadhaa Mungu alikuwa anawapa ujumbe. Wakafika mahali wakajiona kwamba, kumbuka, mmoja ni praise team, mwingine ni kuhani madhabahuni, mchungaji. Kwa ni kikundi cha waasi kipo kanisani. Tena wa karibu ambao wanawaita wanasemezana na kupanga mipango. Na huyu ndo mwimba sifa aliyeimba wakati wamevuka bahari ya Shamu kwamba wamezama, wame nini, taifa zima likaimba. Now they are standing against the leader. Wakati Aroni ametengeneza sanamu, hapo anasema eti sijui ilitokeaje, nilitupa tu dhahabu afu ikatokea. Wakati ili utengeneze ile lazima utengeneze ile limuundo fulani kwanza ndio umwagie huko. Eti anajifanya kama eti alitupa tu likatokea. Afu Musa kwa sababu ana akili na hekima akaenda kumwombea rehema. Do you know sometimes leaders, they know a lot of things, but they are just looking at you and smiling. Ah, ubarikiwe, hamna shida. But they know everything you are doing. I remember one day when I was in Dodoma, there is one lady. Alikuwa ni, she was a tenant. And I really cared for that lady. She had a young girl and everything. So sometimes her rent will be due and I'll tell her, relax, pay the school fees and whatever. And I was just living like a sister, you know. Then when I married, she came and said, when I engaged and when I was almost, when I married, she started saying in that place that I am even more beautiful than the wife. He has chosen, better he would have chosen me. I kept quiet. I heard her words. She spoke, she spoke, she spoke, she spoke. And then when you meet with her in the morning, hey, hi, how are you? She thinks I don't know anything, but I know everything she's saying. And she brought her kid one day. The kid had been amenyolewa usiku.
Pastor, can you pray for my kid? I said, no problem, bring her. I hugged her. I prayed for her. And thank you so much, Pastor. But when she was outside, what was she doing? She knows all her life. I don't know, but I know. And I thank God she's not an English speaker, so she will not ever understand what I said today. Even if she looks in the net. Hallelujah. Let's continue. Verse 3. Now the man Moses, look, listen, the problem of Moses. And this is one thing that brings anger to me, is that God is creating a humility heart so you can carry people, and then they misuse it. Mama, I was entering in the praise team exercises. Pastor Aaron will tell you. Those back years, people will say, if Dennis is leading the exercises, I'm not coming. The way you see me today, God has worked on me, my friends. Kama ni mtu alikuwa awatolee moshi, ni mimi. Sasa mnasababisha ukale utake kufufuka, kwa sababu sioni shida kuwaambia acheni ujinga, mnazingua, huu ni upuuzi. I can do that. But Moses, God worked on him in such a way, he was meek and gentle, very gentle. Sema hangati siku hizi. Sema semaga hivyo, eh? Hangati. Si ndio? Very meek, gentle, kind and humble. Above all men of the face of the earth. Kwa hiyo kwa sababu hii waliweza kumkanyaga. Wangeenda kwa Elia Mtishbi waonyeshwe. Wangeenda kwa Elisha waonyeshe. Mnamuita paa na upaa wake, anasema haya dubu wale, mnaliwa. And they have that power. God told Moses, I can kill all these people and bring a new generation. Moses akaomba msamaha. Mungu kwa huruma akamwambia, I am listening to you. Lakini Mungu alihakikisha anakiua kile kizazi hata pamoja na kuwaombea rehema. Aliwaua wote walioingia nchi ya ahadi, walikuwa ni wapya kabisa. I remember one day Mama Aida Nachuna came here and preached, and he said, kama umeshawahi kumsema mchungaji wako muombe msamaha. I came to mama. I told her, Mama, I was somewhere, I heard people talking about you and I could not say anything. I was there listening, I did not contribute, but I'm sorry kwamba nilikuwa na uwezo wa kukaa kwenye hali hiyo ya kusikia wanakusema vibaya. Kwa sababu hata kusikiliza tu umejiingiza. Haven't you sensed kwamba unakaa katikati ya watu wanasema mtu vibaya, alafu ule mtu hujai kukutana naye, hujai kuongea naye, alafu kukutana naye una feel the same wakati hawajawahi kukufanyia baya lolote? Kwa sababu maneno ni roho. Sasa worshipers, we have to know this. These people are carrying God and they are human, yes, but they are carrying God. There is a sacrifice, I'm telling you. Nawaambia, na nilikuwa namchekesha mama siku moja nikasema, people think being a leader of a mega church is easy. I wish every pastor of MTBC tuwape mwezi mmoja, alafu tutoke tuwaachie wachunge kanisa la makao makuu kwa mwezi huu mmoja. They will understand that mega church is not easy because of the sacrifices. Kuna mtu mmoja aliandika ujumbe mzito sana nikaupenda na nitautuma kwenye group ya wachungaji. Anasema hivi, my pastor, I gave me a chance to preach and I stood on the altar. I preached so fine. Then one guy came outside and told me, you can preach better than your pastor. And then he said, when I go and sit down, nimekuja nikagundua kwamba nilijiandaa ule ujumbe kwa miezi miwili. Sikuwa na kitu, sikuwa nalipa bili, sikuwa nawaza mshirika, sikuwa naombea mtu. Nilikuwa nyumbani nimejifungia, nimesoma vitabu, nikaandaa ujumbe kwa muda wa miezi mingapi? Miwili. Lazima huo ujumbe uwe wa nguvu. Mchungaji wangu kila wiki anaandaa ujumbe. Akifikiria kodi, akifikiria pango, akifikiria madeni, akifikiria watu, akifikiria washirika, akifikiria familia yake, na bado kuna watu wanasema hapatikani. Na andae ujumbe. Let us give you one day to preach. Tuwape round. Ndio mjue hapa sio parahisi. Mke wangu anajua nikifika kuandaa ujumbe, baba ametufundisha kuandaa ujumbe mapema. Naandaaga ujumbe mapema. Ila ikifika Jumamosi ndio naanza kugundua kumbe kile nilichokiandaa hakifai. Jana nimelala saa ngapi mama mchungaji? Saa 10 usiku.
Saa 10 usiku. Wewe ulikuwa umelala saa ngapi? Juzi mama mchungaji tumetoka hapa saa ngapi? Saa 6 usiku tumetoka hapa. You are sleeping, enjoying. Oh, ah. As a worshiper, you have to reverence the people that the Lord has given you. Hallelujah. Hallelujah. I don't know if I will finish up, but let's continue for a while. Suddenly the Lord said to Moses, Aaron, and Miriam, come out, you three, to the tent of the meeting. And three of them came out. So when they were speaking, the Lord now came and told them, come out, come to the temple. Naongea sirini, lakini Mungu alikuwa kwenye kikao. Let's continue. 5. The Lord came down in a pillar of cloud and stood at the tent door and called Aaron and Miriam, and they came forward. Let's continue. And he said, hear now my words. If there is a prophet among you, I, the Lord, will make myself known to him in a vision. If you think you are a prophet, I'll speak only to you in a vision and speak to you in dreams. Let's continue. But not with my servant. Sasa Mungu anamuita mtu mtumishi wake. Kuwa makini sana na huyo mtu. So yeye anajiita mtumishi. Mungu anasema, my servant Moses, he is entrusted and faithful in all my house. Sina mwingine naweza kumwamini. Kwa hiyo hizi kazi za huduma tumepewa kwa sababu tumeaminiwa, sio kwa sababu tuko perfect. Kwa sababu anajua wewe uko perfect lakini hutatokea Jumatatu. Wewe uko perfect hutatokea Jumatano. Utapata msiba, utaenda kwenye msiba, hutafikiria ibada hapa. Mtu anapata msiba, anawaza ibada Jumapili itakuwaje. Yuko kwenye msiba anapiga simu, jamani ibada iliendeleaje? Huna huo moyo wewe. You are perfect but you cannot be trusted. So God gives people nafasi hizi kwa sababu wanaaminika watapatikana, sio kwa sababu wako perfect. Sasa wewe na uperfect wako jaribu. They're not perfect. Mke wangu anagombana na mimi kila siku, ananiambia tuende nyumbani mapema, hatupati time ya familia. Lakini mimi sijui kwa nini nikikaa hapa sitaki kutoka, niko busy. Akiingia tu media team watu wanacheka, wanasema hey, muda umefika. At times natamani nikae nyumbani na mambo mengi sana ya kufanya, mengi mno. Mpaka sasa tumeshindwa kupokea wageni kwa sababu hatujapanga hata nyumba. Tangu tumekuja vitu tumeweka pu, hatujapata muda wa kukaa useme utapanga uikaribishe wageni. Ukiingia ni kama bomu, kuna chumba kimejazwa vitu pu. Sema tutapangaga tu, twende tukafanye huduma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Don't we want to have that good house and arrange and not come to church and stay at home and do our things and plan, eh? Decor and everything. We say time will come. Ngoja kwanza mambo ya kazi. Mamangu ananiambia, will you come likizo? Namwambia likizo mama, kuna kazi gani nimefanya ya kunipa likizo? Sijachoka bado. Likizo ipi? People that can be trusted. And I'm not perfect. I know that hata paka nakufa, I will never be perfect. You want a perfect pastor? Go and look for a perfect pastor. Go and look for a perfect pastor. Wapo mitandaoni. Waulize walioenda walikutana na nini. Waulize. Perfect, very perfect. Walikutana na nini? There is no a man that can be perfect. Mtu perfect ni mtu hujamjua. Na ukitaka kuwa na watu perfect usiwajue. Mke wako alikuwa perfect kipindi cha uchumba. Very perfect. Hana kiburi, ni mpole, mnyenyekevu wa moyo, anampenda Mungu, ananena kwa lugha. Sasa hivi unajua. Umemjua, unagundua hayuko perfect. Unaishi naye kwa sababu unampenda, kwa sababu upendo ni uchaguzi. Lakini mtu ambaye anamwangalia mke wako anasema, hey, you are blessed my brother, anamwambia ningekupa siku moja, ungenirudishia.
Hallelujah. Hallelujah. There's no perfect man. Hata wewe. So let me tell you something. Tuweke mambo sawa, si ndio? Hakuna mchungaji aliwahi kuwa mchungaji alafu akaletwa duniani awe mchungaji. Kwa hata mchungaji anakuwa akiwa mchungaji. Kama wewe unavyokuwa ukiwa baba, unakosea, unazingua kinoma. Kama wewe mama unavyozingua na watoto wako. Unachoma mpaka ukienda kazini unajua kabisa leo nimechoma nyumbani. Na kwa sababu wewe ni mama na wale hawako chini yako, shida ya kanisa ni kwamba hawako chini yako, wamekuja kwa maamuzi yao, huwezi wa control, huwezi kuwafokea, huwezi kufanya chochote. Lakini mtoto wako anamwambia pumbavu, mama ombi msamaha, tulia, kaa hapo. Huwezi mwambia hivyo mshirika. Huwezi mwambia. Lakini mimi na wewe hatuna tofauti. Sisi tumeambiwa kwamba nenda katika nchi ya ahadi nitakao kuonyesha, hapo nitakustawisha na kukuongeza. Na sisi tunasema sawa, tunaenda. Hatujui ni wapi, hatujui tunaelekea wapi. Tunajua kwamba kuna nchi ya ahadi, tutaijua tukifika. Kwa hiyo ukiniambia mbele tutakutana na nini, I don't know. Situation ambazo tunakutana nazo sasa hivi I don't even understand, lakini Mungu ananisaidia siku baada ya siku. Na mkumbuke, as we are fighting the battles of the ministry, we are fighting our battles at home. Usije ukasema mbona amenipita hajanisalimia, na mimi na mambo yangu moyoni. Mke wangu siku moja ananiambia mbona fulani ameniangalia, kipindi cha tuko huko kwenye chumba, kana ananiambia mbona fulani ameniangalia hata nimemsalimia hata hajatikia. Nikamwambia watu wana mambo yao, waache. So wewe, it's not about you. It's about yeye na mambo yake. Hivi do you know there are people ambao wanaona ndoa yako ikiwa na amani, wanachukia tu kwa nini mnapendana. Kwani ndoa ukipita wanasema cheki wanafiki hao wamevaa wamefanana fanana. Yaani wanapenda kujipendekeza. Yaani kwa sababu tu mnapendana, yani hiyo tu inawakera. Kwa nini wawe na amani wakati mimi nateseka na mume wangu? Kwa nini wanazaa watoto wanamtumikia Mungu wa kwangu hawaeleweki, wanavuta bangi huko mtaani? Ana mind tu. Unajiuliza kwa nini ana mind? Hata mwangalie mtu kwa amevaaje vaje, mimi nini? Lakini mwangalie mtoto wake huko mtaani anafanya nini? Yuko uchi kabisa anajiuza. Unataka waimbe wapi? Unataka wacheze wapi? Wewe mtoto wako unataka acheze wapi? Sasa hivi anointing unaanza kusema kale ka anointing kadogo kanasumbua sumbua sana pale kwenye drum. Haya sasa, alafu aende wapi? Anapanda panda madhabahuni, alafu aende wapi? Aende disco, aende club, avute bangi. Is that what you want? Kuna vitu vinakuja kuja vinakaa hapa, vinashikashika nini, sasa hivi kuna watu wanafanya projection sasa hivi. Wadogo Mungu amewagusa sasa hivi, wakina nani hawa? Kuna mtoto wa Faith na nani? Wako hapo wanafanya projection sasa hivi. Hawa watoto wamekaa huku wamejaa wamezaga. What do you want them to do? Unajua tuangalie mbali. Maumivu yako yasikuwekee uchungu kwa maisha ya watu wengine. Be a worshipper. Mimi nilifikiria ukiona mwingine anafanikiwa utaenda kumfuata na kusema unafanyaje? Wewe Mungu wako anayekufanyia, kwa nini sikutolee sadaka? Hivi unajua zamani ilikuwa mtu analeta sadaka kwa mtu akiona familia yake iko vizuri. Sijui kwa miaka hii. Zamani wazazi wetu walikuwa wanachukua sadaka wakienda kwenye familia wakaona mtoto wako ni mchungaji, mtoto wako ni mtumishi, mtoto wako amefanikiwa. Wanasema sisi tumeleta sadaka kuambatanisha kwa ajili ya watoto wetu. We don't have that nowadays. Hailikuwa sio mtu anayeombea kanisa hakuwa ni mchungaji peke yake. Ilikuwa ndoa fulani ikionekana ni bomba, watu wataifuata, watoe sadaka. Tuombee, tuwekee mikono, sema neno kwa watoto wetu, mtoto haeleweki. That was how we lived. That was how worshipers were. Hallelujah. So if we cannot worship God with reverence, tunakuwa tumechoma sana. Mungu maishani mwako, the Lord will not appear in your life physically. God will send people. Anamwambia Musa, nimewaona kilio cha watoto wangu wana wa Israeli na nimewasikia, nami nimeshuka kuwaokoa. Alafu anasema nini? Nenda. Nani? Sasa nani? Mbia, wewe Mungu umesema wewe umewasikia, umeshuka kuwaokoa. Sasa wewe si ndio unashuka kuwaokoa? Yani nimeshuka kuwaokoa kupitia wewe. Wewe utakuwa Mungu kwa Aroni. Aroni alikuwa wakati anamsema Musa, hajui yeye Musa ndo alikuwa Mungu kwake. Hiyo ilikuwa yeye na Mungu kwenye closet. Kwamba maisha ya Aroni umeyashika mkononi mwako. Alipo, ili uamini kwamba Musa alikuwa Mungu kwa Aroni. Najua naongea kitu kigumu. Alipokufa Musa, Aroni alifuata. Alipovua tu joho la ukuhani, akaenda.
Praise God. Praise God. Sasa tunapoendelea huko mbele, kwa sababu ya muda naishia hapa. Tunapoendelea huko mbele nitawaonyesha worshiper yukoje kupitia mfano wa Martha na Mary. Ila kwa sababu muda umeenda nitaishia hapa. Lakini swali langu kubwa litakuwa kwako. Are you a worshiper? Are you a true worshiper? Na je, unamjua unayemwabudu? Sasa hilo somo la unajua unayemwabudu tumeliongea Ijumaa. Kwa ambao wamekosa poleni, maana hata kurekodi hatukurekodi. Kwa hiyo hiyo imeenda. Lakini hili somo unaweza ukaenda kulisikiza tena. Ujiangalie, am I a worshiper? Biblia inasemaje? Utampendaje huyo Mungu usiyemuona kama hauwezi kumpenda unayemuona? Unawezaje kusema unamheshimu Mungu kama hauwezi kuheshimu aliyowaweka? Yaani hawa ndio, yaani balozi unamtukana, alafu Mama Samia uko naye poa. Huwezi mtukana balozi. Yaani ukimtukana balozi kwenye hiyo nchi, balozi ndio rais wa hiyo nchi. Kwa Kenya, balozi wa Tanzania ambaye yuko Kenya ni rais wa Tanzania Kenya. Alafu wewe unamtukana huyo. Unajua, kwa sababu watu wamefika mahali wanaweza kuongea siasa wakatukana wa viongozi na nini, wanakuja kuliingiza leo kwenye kanisa. Mungu anasema kitu cha ajabu sana, anasema adui wako ni adui wangu, akulaanie nitamlaani, akubarikie. Kwa kupata baraka kwa watumishi wa Mungu ambao Mungu amekupa, uhitaji sana kuomba, unahitaji sana kuwabariki. Maana hakika ukiwabariki utabarikiwa. Kwa mimi nakuaga na ibada zangu tofauti na watu wengine ambazo naenda nyumbani nawaambia mama, leo nimekuja kuwatembelea. Kwanza naomba mnipe evaluation. Mnanionaje mimi na mke wangu, tunaendeleaje? Kuna chochote tunaweza kurekebisha? Hapana. Ah, sawa. Baba, tunakuja tunaomba baraka zenu na mama mtubariki. Tuna hii hapa tumekuja kuleta ili tukubariki. Hii ni sadaka, hii ni nini Dennis mwanangu? Hamna. Mama, hii mle mfurahie maisha. Mungu awabariki sana. Na wabariki. Alafu sihitaji kuomba sana baraka kwa sababu nikiwabariki, ambarikie anapata baraka. Amlanie. Hey. Mama alisema hichi kitu na watu hamwezi kuelewa, na mimi nimekiona. Najua mimi ni kijana sana, lakini kuna vitu nimeviona. Naomba tu mnivumilie. Wamama ambao tulikuwa nao kanisani wanaosema watoto wa mama wengine, watoto wao walikuwa wabaya kupitiliza. Fuatilia. Waliokuwa wanasema ndoa za watu, ndoa zao ziliharibika vibaya. Ndoa aliogundua kumbe mume wake alikuwa anachiti miaka na alikuwa hajui. Tena inatokeaga pale akati anasema umemwona fulani, umemwona hivi? Anamwambia hey, unaongea eh? Hey, huyajui. Huyajui nini? Tendeng. Ha. Awalaanie. Anamlaani. Mungu mwenyewe analaani. Awabarikie. Sasa haya ndio, hii ndio hesabu ya mwabudu. Hesabu, baba niombe, unakuja unawekewa mkono, huo mkono hauna chochote. Anakumwagia mafuta, huo, yani iko hivi, kama moyo wako hujafunguka kwa mtu, hata aombe maombi elfu ngapi. Hujai kwenda kwenye mtumishi mkubwa duniani ambaye vyote anatembea, alafu ukienda wewe ukiwekewa mkono uponi. Sio kwa sababu ana upako, kwa sababu moyo wako hujafunguka kwake kupokea. Kwa hiyo utakuwa hapa unasikia shuhuda unasema watu wanafiki hawa, shuhuda za kutengeneza hizi, huyu mtu sijui nini, nini, huyu ni Freemason, huyu hapa amekuja tu juzi juzi, tunamjua ni kijana mdogo, huyu hapa ni vile vile, huyu ni nini. Unabaki kuongea tu, lakini matokeo haya huwezi shindana na matokeo. Unaona mtu biashara ya kwanza inastawi, kampuni ya pili inastawi, kampuni ya tatu inastawi. Haya sasa, wewe ambaye uko serious na Mungu umekosa password tu kwamba baraka zinatokana na nini? Na kumbariki aliyebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Ukitaka laana ni rahisi. Moja, usilitende neno la Mungu alilokupa na maagizo yake. Pili, laani watumishi wake. Touch not my anointed and do my prophet no harm. Hivi unajua Elia alikuwa na kisirani? Alikuwa ni mtu mwenye hasira. Hivi mlikuwa mnajua hilo? Huyo watoto wanakutania paa na upaa wake. Unawaua ya nini? Alikuwa na changamoto. Tuseme ukweli, alikuwa na changamoto ya hasira. Ilimtoa kuwa mtumishi. Aliposema akikufanyika. Haya, twende kwa Elia. Muoga. Kaua Mabaali, kamkimbia mwanamke mmoja. Hakuwa mtumishi. Hakutenda makuu. Unaweza ukasimama pale ulipo. Je, wewe ni muabudu? Are you a worshipper? Are you really a true worshipper? Nataka utoke na hilo swali ukalitafakari as you go. Na umwambie Mungu, kama unaona kuna mahali sipo sawa, Mungu nisaidie. Umekuwa ukiinua kinywa, umesema, ulikuwa hujui hii fahamu. Ulikuwa hujui hichi kitu. Biblia inasema enzi za ujinga wetu Mungu alijifanya kama haoni, lakini sasa anatuita tutubu na kugeuka. Aya, kuanzia sasa tubu na kugeuka. Fungua kinywa chako and pray. Father, we thank you for giving us this day. We choose to be true worshipers. We will not worship what we do not know. We are worshiping you, a true and living God. Elders bow before you. Angels bow before you. They say, Hosanna, hallelujah. They are in reverence of you, Father. They are in heaven already, but they tremble and fear before you, Father. We are on earth. We wish to enter heaven, Father. Forgive us. Forgive us. Wash us with your blood. Tunaanza upya. Start afresh with us. Ili tatizo halijaanza tu katika karne hii. Unamwona Paulo akiingia kwenye makanisa anawaambia, kama uzushi uko katikati yenu, kama umbea upo katikati yenu, kama fitini zipo katikati yenu, mnajiitaje kwamba mmeokoka? Mnajiitaje kwamba ni wana wa Mungu? Halijaanza leo, ni tatizo la kale. Na ndo adui analolitumia kuzuia kanisa lisirevive, lisiinuke, lisitende, lisitembee katika nguvu ambayo amekusudia itembee. Lakini tumekataa kutembea katika hiyo cycle. We will be worshipers. We will be worshipers. I don't know what is going on, Lord, in the atmosphere. You know what is going on, Father. I have said your word and it has been crying in my heart since Friday. And Father, I have spoken what you have said that I spoke. I speak to your church, Father. Bwana, umesema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, na leo nimeachilia neno lako na maarifa yako juu yao. Ninaomba hata mmoja asiangamizwe katika jina la Yesu Kristo. Ninawaombea wokovu, ninawaombea neema katika jina la Yesu. Kama Musa alivyosimama kuomba Bwana usiwaondoe, uwape nafasi nyingine, na kama yule mtu bwana shamba aliposimama na kusema nipe mwaka mmoja tu wa kuendelea kupalilia, Bwana nipe mwaka mmoja tena zaidi kusema neno lako ndani yao, kuachilia neno lako ndani yao, ili Bwana wasikie, ili Bwana wapone, ili Bwana wabadilike, na ili tuanze kuona matokeo katika jina la Yesu Kristo. Tuinue waabudu katika nyumba yako, tuinue waabudu katika kanisa lako, katika jina la Yesu Kristo. Gusa mioyo ya watoto wako, gusa fahamu za watoto wako, gusa mioyo ya watoto wako, gusa kanisa lako Bwana. Anything that is going on in the atmosphere ambacho sikijui, natamka kwa jina la Yesu Kristo. Whatever is going on in the atmosphere, labda Bwana kuna kitu adui anakipanga mbele ya safari, tunasimama siku ya leo kusimama kinyume na kila plan of the enemy ya kuharibu mioyo ya watu katika jina la Yesu Kristo. We will reverence you. We will reverence your ministers. We will reverence, Father, the great place that you have given to us. Oh Lord, thank you for this morning. Thank you for your children. Thank you for your word. Bwana, ukatubadilishe, neno lako likazungumze, neno lako likafanyike mwili katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen. Amen.